Kye bayita okusonyiwa.
Haleluya.
Omutwe gw'ekigambo
Neno masamaha.
okusonyiwa.
Haleluya. Ninafikiria neno la Mungu siku zote kwetu ni mpya na tunahitaji kuyasikia kwa ajili ya kutusaidia.
Ekigambo kya Mukama akaseera konna kiba kipya, ate tuba tulina okukiwulira okusobola okutuyamba.
Lakini haingelikuwa hivyo, saa zingine kama tushaka kuwa na stock ama kama tushaka kuwa na neno yanayotosha ambayo mtu hangelihitaji tena neno.
Naye tekyalibadde ekyo, osanga twalibadde ne sitooko oba nga tulina ekigambo ekimala omuntu nga takyetaaga nate olw'ensonga
Sababu gani? Sababu mwaka 2019
omwaka 2019
hiyo neno tuliongelea na zaidi sana kwenye mtandao.
ekigambo kino twakyogerako naddala okusinga ku
Ilikuwa 2020, ilikuwa 2020 2020, wakati tulikuwa ndani ya lockdown.
2020 bwe twali mu lockdown,
Na mama akaiangazia, akaongea, akafunua sawa vile Mungu alivyomwezesha kuyaongelea.
ne twogera nnyo ku kigambo kino eky'okusonyiwa. Maama n'akozesa Katonda n'akozesa maama okutubikkulira
Lakini kwa nini Mungu anashikilia kwa neno lile na anaendelea kutuambia kwamba mnamo mwaka huu tupate kuwa watu wenye kusamehe?
lwaki Katonda n'agenda maaso okutugamba paka mu kaseera kano tubeere nga tusonyiwa, tukyakyogerako paka leero.
Haleluya. Ni kusema Mungu anaweza kuwa anaona roho yako.
Kitegeeza Katonda ayinza okuba ng'alaba omutima gwo.
Mungu anaweza kuwa anaona roho yako na anajua yaliyo ndani, anajua yatakaokuja na anaona ili upate kusaidiwa, ili mimi nipate kusaidiwa na kuanguka ndani ya mipangilio ya uumbaji upya wa Mungu.
Katonda ayinza okuba ng'alaba omutima gwange, ng'ate amanyi ebyo ebiri munda, ng'amanyi ebinaabeerawo, ng'ate alaba osobole okuyambibwa, nze nsobole okuyambibwa okubeera mu nteekateeka ey'omupango gwa Katonda empya.
Ilibidi mimi nipate kufanya nini? Nipate kuwa mtu mwenye kusamehe.
Nina okuba omuntu asonyiwa.
Haleluya. Masamaha ni nini?
Okusonyiwa kye ki?
Amene. Masamaha ni kuachilia huru kile ambao ulikuwa unafunga ndani ya roho, ama mtu ambao ulikuwa unamfunga ndani ya roho, unajisikia kumwachilia, unaachilia tu.
Okusonyiwa kwe kusumulula omuntu ekyo ky'obadde osibye mu mutima gwo, oyo gw'obadde osibidde mu mutima gwo, n'owulira ng'oyagala okite okite.
Haleluya. Unafikiria unaweza ukafunga mtu ndani ya roho kwa bure?
Olowooza oyinza osiba omuntu ku mutima nga yakola bwereere oba bwemage?
Hauwezi ukamfunga kwa roho kwa bure.
Toyinza musiba mu mutima bwemage.
Haleluya. Unafunga mtu kwa roho ama unaweka kitu kwa roho sababu kinakusumbua na kinakukosesha amani.
Omuntu gw'osiba mu mutima oba ekintu ky'oteeka ku mutima gwo kiba kikusumbuye oba nga kikumazeko ne kikumalako emirembe.
Sasa katika hali za masamaha unakuta masamaha watu wanaiona ndani hali tofauti,
Mu mbeera z'okusonyiwa olaba abantu okusonyiwa nga bakiraba mu ngeri za njawulo.
sawa na hali inavyotokea. Ni kusema nini? Sawa vile wewe unavyoona masamaha inaweza kuwa tofauti sawa na vile mwingine anapata kuyaona, lakini yanategemea na lile linalotokea mnamo maisha ya mtu.
Kitegeeza nti nga ggwe w'olaba okusonyiwa ya njawulo nnyo na muntu omulala engeri gy'akitegeera okusonyiwa, naye mu byonna biviira ddala mu bintu ebiva mu bulamu bw'omuntu.
Na kila mara tunapoongea juu ya masamaha tunaona watu wawili,
Emirundi mingi buli lwe twogera ku kusonyiwa tulaba abantu babiri,
mwenye kusamehe na mwenye kusamehewa.
asonyiwa n'oyo asonyiyiddwa.
Haleluya. Mara mingi sana mtu mwenye kusamehewa ama anayehitaji kusamehewa inakuwa yule ambao alifanya jambo na hili jambo likaumiza mtu mwingine, huyu ambao ilibidi apate kusamehe.
Emirundi mingi omuntu asonyiyiddwa oba oyo ayagala okusonyiyibwa y'oyo alina ekintu kye yakoze, ate ekintu ekyo ne kikosa omuntu omulala, oyo alina omusonyiwa.
Amene. Mtu anafanya jambo na hili jambo linaumiza, linakosesha amani, linakosesha salama.
Omuntu n'akola ekintu ate ekintu ekyo ne kirumya, ne kibuzaako omuntu emirembe, ne kibuzaawo emirembe.
Haleluya. Lakini kama tunasema kwamba tunatazama masamaha kwa njia mbalimbali, ni kwa sababu pia kuna watu wengine ambao wao wanaweza wakaumia na hata haukumuumiza.
Bwe tugamba nti tulaba okusonyiwa mu makubo ag'enjawulo, waliyo abantu abalala abasobola okulumwa nga tewamulumizza yadde,
Haleluya. Na haukufanya nini?
nga tewakoze ki, nga tewamulumizza, ye n'alumwa ku lulwo,
Na haukumuumiza, na anaumia tu kwa ajili yako. Amene. Anaumia tu kwa ajili yako.
nga ye alumwa ku lulwo nga tewamukoze.
Saa zingine kwa ajili ya uongo, saa zingine kwa ajili ya chuki tu, saa zingine kwa ajili ya wivu tu, anajikuta anafanya nini?
Oyinza okuba mulimba, ayinza okuba ng'alina obuggya, ayinza okuba ng'alina ennugu, ne yeesanga nga alumwa munda mu mutima gwe alumwa.
Anaumia ndani ya roho. Lakini Mungu akasema kwamba ndani ya mwaka huu watoto wa Bethsaida tupate kuwa watu wenye kufanya nini?
Naye Katonda n'agamba mu mwaka guno abaana ba Betisayida tubeere abantu abakola ki?
Wenye kusamehe. Ni kusema nini?
Abasonyiwa.
Ni kusema yanawezekana ndani ya Mwaka huu ukutane na vitu ambao utakuta kwamba vinakuumiza na vinakuvunja moyo.
Kitegeeza nti kisoboka okuba nti Omwaka guno osisinkanye ebintu ne bikulumya ate ne bikumenya omutima.
Yanawezekana uwe kanisani, uwe mahali hapa na una mambo ambayo yanakusumbua na yanaendelea kukulemelea.
Kisoboka okuba nti oli mu kkanisa, oli wano mu kifo kino, waliwo ebintu ebikusumbuwa ne bikuzitowerera olw'ensonga nti
Sababu gani? Sababu ndani ya roho, ndani mwako unajikuta hauna furaha, unajikuta hauna salama, unajikuta hauna kimya.
munda mu mutima gwo, munda mu ggwe, weesanze nga tolina ssanyu, weesanze nga tolina mirembe, weesanze nga toteredde.
Na ni wakati gani? Ni wakati ambapo unabeba jambo ndani mwako, na hiyo jambo ambalo unafunga kwa mtu mwingine ama kwa watu wengine.
Ate mu kaseera ng'ositudde ekintu mu mutima gwo, ekintu ekyo n'osiba omuntu oba abantu abalala ng'okiterese.
Hivi Mungu akatwambia kusema tupate kufanya nini?
Mukama n'atugamba tusobole okukola ki?
Tupate na kusamehe.
Tusobole okusonyiwa.
Haleluya! Katika kusamehe munakuwekwa huru.
Mu kusonyiwa mulimu okufuuka eddembe,
Haleluya! Munakufanya nini?
mulimu okusumululwa n'obeera wa ddembe.
Munakuwekwa huru. Unaishi na mtu, mtu anakufanyia mambo, unasikia ndiyo mambo yanakuumiza, unasikia mambo yanakukosesha amani, unasikia mambo yanakukosesha salama.
Obeera n'omuntu, omuntu n'akukola ebintu n'owulira nga bikulumye, n'owulira nga tolina mirembe, n'owulira nga mu butuufu naddala
Labda ule mtu, saa zingine ule mtu ye hajali yake hata,
osanga omuntu oyo nga ye tafa nayo,
lakini mwenyewe kunaumia ni nani?
naye nga gw'alumwa y'ani?
Ni wewe mwenyewe, uko na kitu ndani ya roho yako.
Ye kintu mu mutima gwo.
Mwenyewe anajisikia kuteseka ni nani?
Ani abonaabona?
Ni wewe mwenyewe.
Ye ggwe aterese ebintu ebyo mu mutima gwo.
Unaendelea kufanya nini? Kuwa na jambo ndani mwako. Na huyo mtu mwenye kukuumiza inaweza kuwa mama yako, anaweza kuwa baba yako, anaweza kuwa mume wako, anaweza kuwa kaka yako, kila mtu yote anaweza kufanya nini?
Ate oyo akulumya ayinza n'okuba nga nnyina, ayinza okuba nga kitaawo, ayinza okuba omwami wo, ayinza okuba mwannyina, omuntu yenna ayinza okukulumya.
Anaweza akakuumiza. Na wakati anakuumiza, anafinyanga roho yako, roho yako inakosa amani, roho yako inakosa salama, roho yako inakosa kimya.
Ate bw'akulumya bw'atyo n'anyigiriza omutima gwo, omutima gwo ne gubula emirembe, omutima gwo ne gubulwa akakkamu, n'obulwa okutereera.
Wakati unakosa salama, wakati unakosa amani, wakati unakosa furaha, Mungu anafurahi?
Buli w'obulwa emirembe, buli w'obulwa okutereera, buli w'obula essanyu, Mukama olowooza asanyuka?
Mungu hafurahi, sababu unakuwa unapoteza matunda ya Roho Mtakatifu, unakuwa unapoteza zawadi ya Roho ambayo Biblia inasema kwamba tupate kuyazaa siku zote.
Mukama tasanyuka, olw'ensonga nti mu kaseera ako ebibala eby'Omwoyo Omutukuvu oba obibuzizza, oba obuzizza, oba ofiiriddwako
Na wakati unakosa tunda ya Roho Mtakatifu, wakati Mungu anakuja na baraka zake, wakati Mungu anakuja na kufanya kazi ndani ya watu wake, anakukuta wewe, ananikuta mimi, tuko mbali na mpango wa Mungu, tuko mbali na kutaka kwa Mungu, na baraka za Mungu zinapita mnamo maisha yetu na tunakosa kuendelea ama kufanikiwa.
buli lw'obulwa ebyo ebibala by'Omwoyo Omutukuvu munda mu ggwe, Mukama waleeta emikisa, Mukama wajja okukola omulimu mu mutima gyo, n'asanga ggwe, nze naawe nga tuli wala n'enteekateeka za Katonda, ate emikisa gya Katonda ne gikuyitako mu bulamu bwaffe, ne tubulwa okugenda mu maaso oba okuganyulwa oba enkulaakulana.
Haleluya! Hivi Mungu akasema tupate kusamehe.
Mukama n'agamba tusobole okusonyiwa.
Mungu kutuambia kwamba tupate kusamehe ni kwamba anataka atusaidie sisi, sababu matokeo ya kutokusamehe
Katonda ogamba nti tusonyiwe, ayagala atuyambe ffe, kuba results z'obutasonyiwa
ndiyo jambo iliyo mbaya zaidi.
kye kintu ekisingayo obubi.
Haleluya! Matokeo ya kutokufanya nini?
Ebiva mu butasonyiwa, ebiva mu butasonyiwa
Ya kutokusamehe ndiyo jambo iliyo mbaya zaidi.
kye kisingayo obubi mu byonna.
Wakati tunasoma kitabu ya Mwanzo sura yake ya 4 shairi lake la kwanza na kuendelea mpaka 6,
Bwe tusoma mu Lubereberye Genesis 4 olunyiriri olusooka nga tukkirira paka 6,
tunakuta habari ya wana wa Adamu.
tulaba olugero lw'abaana ba Adamu.
Hapo tuna Kaini, tuna pia na Abeli.
Tulaba Kayini ne Aberi.
Maandiko matakatifu yanaonyesha kwa ajili ya kufurahiwa kwa Abeli mbele za Mungu,
Ebyawandiikibwa bitulaga olw'okuba nti Katonda yasanyukira Aberi,
Kaini akajisikia anaumia ndani yake,
Kayini yeesanga ng'alumwa mu munda mu mutima, n'abulwa emirembe munda mu ye,
anajisikia anakosa furaha ndani yake, anajisikia anakuwa na uchungu ndani yake.
ne yeesanga ng'alina ennyiike, ennugu, n'abeera naye ku muganda we.
Na uchungu anakuwa nayo kwa nani? Kwa ndugu yake ambaye ilikuwa ni Abeli. Ukiangalia hakuna jambo lolote mbaya Abeli alilolifanya ili Kaina apate kumkasirikia,
Teri kintu kikyamu Aberi kye yakola Kayini kumunyiigira, Kayini kutuuka kumunyiigira, Kayini kutuuka kuba na nnyiike ku lulwe.
ili Kaina apate kumkwazikia, ili Kaina apate kuwa na uchungu kwa ajili yake. Anajikuta tu anakasirika na anamkasirikia kabisa.
Yeesanga ng'anyiize bunyiizi, ng'obusungu alina bungi.
Haleluya.
Maandiko yanasema hivi, wakati walikuwa wako hapo ndani ya kukasirika kwake, ndani ya uchungu wake, roho yake ikafanya nini?
Ebyawandiikibwa mu Lubereberye, bwe baali awo mu busungu bwa Kayini, mu nnugu ya Kayini, omutima gwe ne gukola ki?
Ikaumia.
Ne gulumwa.
Haleluya! Na roho yake iko nalumia, iko nalumia kwa nini?
Omutima gwe mu kulumwa yalumwa.
Ni kwa sababu alikuwa na roho ambayo yalikosa kuwa na kusamehe.
Yalina omutima ogwali tegusonyiwa, yalina omutima ogwalemererwa okuleka ekintu kigende, yalina omutima ogwali kwegamba teyeefuula free.
Alikuwa na roho ambayo ilikosa kuwa na kuachilia. Alikuwa na roho ambayo ilikosa kuwa na kujiweka huru. Haleluya! Roho ya ghadhabu ndiyo roho ya kutokusamehe, roho ya uchungu, roho ya mauaji.
Omutima ogw'obukyayi gwegwo omutima ogw'obutasonyiwa, omutima ogw'ennyiike, omutima gw'obutemu.
Maandiko yanasema Mungu akafanya nini?
Bayibuli egamba nti Katonda n'akola
Akamjia huyo Kaina,
n'ajja eri Kayini n'amugamba, Kayini, lwaki ddala osibye emitaafu?
akamwambia Kaina, kwa nini sura yako inakunjamana? Ni kusema nini?
Kitegeeza ki?
Kukosa kusamehe inaweza ikatesa roho yako na inatesa na maisha yako yote, mpaka na watu wenyewe wako nje wanaona kwamba uko unateseka,
Obutasonyiwa eyinza okubonyaabonya omutima gwo ne kibonyaabonya n'obulamu bwo, n'abantu abali wabweru ne bakulaba nti obonaabona, ne face yo ne yeefunya nga bukirabika olw'ensonga gundi yakukozeeko obubi, olw'ensonga gundi yalina kye yakoze, gwe mwennyini ne weebonyaabonya.
mpaka na sura yako inakuwa sawa sijui ya namna gani. Tu juu fulani alikukosea, tu juu saa zingine kuna hali fulani wewe mwenyewe unafanya nini? Unajitesa. Ni kusema nini? Ndani ya Kaina akajikuta kwamba hana amani, hana furaha, hana salama.
Mu Kayini yeesanga nti talina mirembe, talina ssanyu, talina ssanyu.
Ni kusema matokeo ya kutokusamehe yanafanya watu wakose amani ndani yao, yanafanya watu wakose salama, yanafanya watu wakose amani.
Results ez'obutasonyiwa zireetera abantu okubula emirembe mu bo, zireetera abantu okubula peace, zireetera abantu okubula emirembe.
Na wakati wote ambao unakosa amani, unasikia roho yako kuna nyongana, roho yako kunaumia, ndiyo ma-ulcers,
Buli lw'obulwa emirembe n'owulira ng'omutima gwo gwenyoola, olumwa n'olaba zi ulcer, ng'omuntu alina zi pressure, omuntu agugumuka ekiro munda mu mutima, ebibonyaabonya obulamu bw'abantu.
ndiyo mapresha, ndiyo magonjwa mbalimbali ndani ya roho ambayo inaendelea kutesa watu wengi mnamo siku za leo. Haleluya! Sababu Mungu anataka tupate kuwa na roho ya furaha ndani mwetu.
Olw'ensonga Katonda ayagala obeere n'omutima ogw'essanyu.
Hiyo inaleta ghadhabu ndani ya mtu.
Kireeta ennyiike muntu.
Wakati inaleta ghadhabu ndani ya mtu, matokeo yake ya kufata ni hukumu yanaanza kuonekana.
Omuntu wafuna ennyiike, ebivaamu kwe kusalibwa omusango.
Ni kusema nini? Wakati unakosa kusamehe, unasikia ghadhabu yanapanda.
Buli lw'olema okusonyiwa, owulira obusungu nga bulinnya.
Wakati ghadhabu yanapanda ndani mwako, yanayotoka ni kwanza kuhukumu watu wengine.
Obusungu bwe bulinnya, otandika okulamula abalala, n'otandika okukola judgment ng'olamula abalala.
Ni kwanza kufanya nini? Ni kwanza kuwahukumu watu wengine. Wakati wote ambao unahukumu wengine, Mathayo 7:1 yanasema tusifanye nini?
Buli lw'osongamu abalala engalo, Matayo 7:1, Matayo 7:1 agamba tolamula mulala.
Tusihukumu watu. Saa zingine watu wenyewe kuna hukumu na wahukumu kwa bure.
Osanga abo b'olamula obalamulira bwemage, osanga b'olamula tebalina yadde obuzibu bwonna.
Saa zingine watu ambao kuna wahukumu hawana hata hatia, hawana hata shida. Haleluya. Hapo juzi nilikuwa nafuata ka historia mwako WhatsApp group.
Wano eggulo nali nina akasitole ngenda ku WhatsApp group,
Baba moya akatia historia kwa WhatsApp.
taata omu n'apositinga kasitole n'agamba nti, "Abooluganda munnyambe,
Akasema, ndugu zangu munisaidie. Kuna baba alikuwa amependa mke wake sana.
waliwo taata omu yayagala nnyo mukyala we.
Ndani ya kumpenda Mungu akambariki, akampatia pesa na akazaa watoto karibia 5 ndani ya jamii.
Mu kwagala mukyala we, Katonda n'amuwa omukisa, n'amuwa enkulaakulana, ssente, n'afuna n'abaana nga bataano.
Wakati alizaa watoto hao watano, huyo baba alijikuta anachoka na ilimubidi apate kuacha kazi.
Bwe yazaala abaana bataano abo, taata yeesanga ng'akooye, ng'alina okukoowa omulimu oba okuritayalinga,
Ni kusema ana retire ndani ya ile, anaingia ndani ya passion.
ng'alina okuritayalinga mu mulimu.
Wakati alipumzika akasema, wanawake, hata kama mke wangu ananipenda, lakini wanawake wako na rizi sana, wako watu wa akili mingi sana.
Bwe yawummula ku mulimu n'agamba abakyala, mukyala wange newankubadde anjagala, naye abakazi bantu bagezi,
Hao watoto kweli kabisa niko na dute nao, sijui kama ni watoto wangu.
bano abaana sibeekakasa nti bange bonna.
Akabeba watoto akawapeleka, nenda akawapimisha.
N'atwala abaana ku DNA, n'abatwala ku DNA babakebere.
Wakati aliwapimisha DNA, waganga wakamwambia kusema subiri majibu hapo nje.
Bwe yabakebera, abasawo ne bamugamba, lindako ebyokuddamu wabweru awo.
Mahali alienda kukaa kusubiri majibu,
Bwe yagenda tuula okulinda results, olugero luno lugamba omusawo n'amuleetera ebyokuddamu n'amugamba, olina abaana bataano, naye mu baana abataano abo tetulabamu yadde n'owuwo mu bonna b'ogamba nti babo.
hiyo historia inasema mganga akakuja akamletea majibu, akamwambia nasema kuna watoto 5, lakini ndani hawa watoto 5 hatuoni hata mtoto mmoja mwenyewe unazala bibi yako. Hivi urudie tu majibu imefanya nini? Imeonyesha kwamba kwa watoto wote hakuna hata mtoto wako mmoja.
Ddayo olw'ensonga nti temuli wuwo.
Baba akarudi nyumbani.
Results zifulumye. Taata n'addayo eka.
Wakati alifika nyumbani, alifikia njoo kwa watoto, kufukuza watoto wote ndani ya nyumba, mtoke mwende, siwajui mama yenu malaya, mama yenu sijui vitu gani.
Bwe yatuuka ewaka n'atuuka eri abaana bonna n'abagoba, sibamanyi, maama wammwe malaaya, maama wammwe biki biki, bonna abaana n'abagoba ne badduka ne bagenda n'abakubwa.
Watoto wote anawafukuza, pika watoto, watoto wanakimbia. Wakati mama alikuja kufika nyumbani, yuko anauliza baba, watoto wako wapi?
Maama bwe yakomawo otuuka ewaka abuuza abaana baliwa taata?
Mangume ndio alimpokea.
Engumi yamuweereza olutalo ne lutandikira awo.
Vita ikaanza, baba akakamata kisu akaua mke wake.
Taata n'akwata ekiso n'atemula mukyala we olw'ensonga ki?
Juu ya nini? Juu ya ghadhabu, juu ya kasirani ambayo alikuwa nayo ndani ya roho yake.
Olw'ebbuba, olw'obusungu, olw'ennyiike gye yalina mu mutima gwe.
Wakati alikuwa angali anapigana na mke wake, amemchoma mkuki, mwanamke anaanguka chini, simu ikalia.
Bwe yali akyalwana ne mukyala we ng'amaze omufumita agudde wansi, essimu n'evuga.
Wakati simu ililia, akaona dokta anampigia, akamwambia, nasema utatusamehe sana, utatusamehe sana, tulikuwa tumekuletea result ya mtu mwingine,
Essimu bwe yavuga n'alaba nga dokita amukubira n'amugamba, onaatusonyiwa nnyo, tusonyiwe, results ze twakwadde zaabadde za muntu mulala nnyo,
zako zilikuwa zinatoka watoto wote ni watoto wako.
ezizo munnange zaafulumye ng'abaana bonna babo.
Mwanamke amemuua, watoto amewakimbiza.
Omukyala ng'amaze okumutemula, abaana abagobye.
Wewe mwenyewe ujitie kwa nafasi ya mtu sawa na huyo.
Kati gwe weeteeke mu ngatto z'omusajja oyo, mu ngatto z'omusajja
Utakuta huyo mtu anafanya jambo, anaifanya kwa ghadhabu, anaifanya kwa uchungu, anaifanya kwa kasirani.
osanga omuntu oyo ng'akoze ekintu out of anger, okuva mu busungu, naye results z'ekintu ekyo kyakoze nga ayonoonye,
Matokeo yake ni uharibifu. Haleluya! Ni nini? Ni uharibifu. Sababu gani?
ng'ayonoonye olw'ensonga
Sababu ya kukosa roho ya kusamehe, sababu ya kukosa roho ya kuvumilia.
okubula omutima ogusonyiwa, okubula omutima ogugumiikiriza, n'atta mukyala we olw'obutaba na nsonga eri awo.
Anaua mke wake pasipo sababu yote, pasipo tatizo yote. Kwako pia yanaweza kuwa vile, kwa mwingine yanaweza kuwa vile, kwa wengine yanaweza yakaonekana vile.
Naawe kiyinza obba n'omulala kiyinza obba gyeri, kiyinza olabika gy'oli.
Mungu akasema kwamba mnamo mwaka huu tujitahidi, tugeuzwe nia zetu, tugeuzwe roho zetu, roho ambayo ilikuwa haiko ya masamaha tupate na kuyabadilisha ipate kuwa roho ya masamaha.
Mukama n'agamba mu mwaka guno mufube mukyuse ebirowoozo byammwe, mukyuse emitima gyammwe, omutima ogwali tegusonyiwa osobole okugukyusa, osobole okusonyiwa.
Matokeo ya kufata kukosa masamaha
Results eddako ey'omuntu atasonyiwa kireeta ekikolimo mu bulamu bw'abantu.
yanaleta laana mnamo maisha ya watu. Haleluya! Na ninafikiria ili ndilo neno ambalo tuko naongelea, ambao mama iko naongelea, ambao tuko naendelea kuongea watu juu yake ndani ya wiki mzima.
Ate kye kigambo maama ky'abadde ayogerako eky'ebikolimo. Wiiki namba tusoma ebikolimo.
Kukosa kusamehe yanaweza yakaleta laana ndani ya maisha ya mtu.
Obutasonyiwa kiyinza oleeta ekikolimo mu bulamu bw'omuntu,
Haleluya! Unaishi na uko na laana, na laana yenyewe haitaondolewaka juu yako.
n'obeera mu bulamu nga wakolimibwa nga ekikolimo tekirivaawo olw'okuba n'omutima ogutasonyiwa.
Juu ya nini? Juu ya kukosa roho ya kusamehe wengine. Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Kaini ya kwamba dhambi imelala mlangoni mwako, lakini inakubidi kupata kuyashinda.
Katonda n'agamba Kayini, ekibi nkiraba kikonkona ku mulyango gwo, wandibadde okiwangula.
Roho yako iko chafu sana, lakini ilibidi ushinde hiyo roho yako chafu.
Omutima gwo mukyafu Kayini, naye wandibadde owangula ekigezeso ekyo, oleme kuwangulwa mu kibi ekyo, owangule ekibi ekyo ng'okola obulungi.
Maandiko yanasema tusishindwe nayo mabaya, lakini tushinde mabaya kwa kutenda mema. Haleluya! Na Mungu akamwambia, wewe unafikiria kama hautende mema,
Katonda n'amugamba Kayini, olowooza nti gwe tokoze bulungi,
unataka usifiwe, na ukitenda mema utakosa kushukuriwa kwa yale ambayo uliyoyatenda.
oyagala owaanibwe ate bw'okola obulungi olowooza bayinza obutakuwaana?
Ni kusema nini? Kama alikataliwa mbele za Mungu, ilikuwa kwa ajili ya hali fulani, na hakupata kuona hali yake, hakupata kuangalia matendo yake, kuliko kuangalia njia na tabia zake, ghadhabu yake inapanda, na hiyo ghadhabu ikamsukuma kufanya jambo ambalo halikukubalika mbele za Mungu.
Bw'aba nga yagaanibwa mu maaso ga Mukama, kitegeeza waliwo embeera, ate teyalaba mbeera eyo, teyalaba bikolwa bye. Ekifo ky'okulaba enneeyisa ye, obusungu bwe ne bulinnya, ate obusungu ne bumusindiikiriza,
Biblia inasema akaua ndugu yake ambayo ilikuwa ni Abeli ndani ya shamba.
olwo n'atemula muganda we.
Wakati aliua Abeli, Biblia inasema Mungu akakuja sasa.
Bwe yamala okutemula muganda we Aberi, Bayibuli egamba Mukama n'ajja
Haleluya! Mungu akamuuliza, wewe Kaini,
n'amubuuza Kayini,
unafanya nini?
ki ky'okoze?
Ndugu yako yuko wapi?
Muganda wo aliwa?
Haleluya! Hakuendelea, hakujitambua tu ndani hali yote yaliyotokea.
Teyasobola kwekuba mu mutima. Ekyavaamu,
Ukisoma hiyo 4:11 na kuendelea, utakuta Mungu
ng'osoma 14 okukkirira 4, Genesis 4:14 okukkirira, olaba nga Mukama atandise omukolimira olw'obutasonyiwa balala, olw'obuteekuba mu mutima kiyinza Ebikolimo ebisukka ku bikolimo.
anaanza sasa kulaani. Ndiyo kwa maana tunasema kukosa kusamehe, kukosa kuhurumia wengine inaweza ikakuletea laana zaidi ya laana. Haleluya. Wakati unasoma kitabu ya Mwanzo sura 3 shairi lake la 17 na kuendelea, 3:17, Mungu yuko analaani mwanadamu, anamwambia hivi, anasema sababu ulisikiliza mke wako,
Bw'osoma mu Genesis oba Lubereberye 3:17, 3:17, Mukama ng'akolimira omuntu, olw'ensonga wawuliriza mukyala wo,
mie Mungu ninalaani na udongo,
nze Katonda nkolimidde n'ettaka,
utakula kwa jasho.
onaalyanga ku ntuuyo zo, onaalyanga ku ntuuyo zo.
Haleluya! Utakula kwa nini? Utakula kwa jasho yako. Ni kusema kama ukifanya kazi, mi Mungu naweza nikakusikilia huruma, basi hata upate ufanikiwe, lakini kwa ajili ya kutokusamehe, kwa ajili ya ghadhabu.
Bw'onaaba okola omulimu, Katonda nnyinza okukwatibwa ennaku obeeko ne ky'ofuna, naye n'obutasonyiwa, olw'obutasonyiwa.
Tusomie hiyo 4:11, usikie maneno ambayo Mungu anaambia Kaini mahali pale.
Soma 4:11, Genesis 4, Genesis 4:11.
Na sasa umelaaniwa katika
Umelaaniwa.
Okolimiddwa mu ggwanga,
nchi iliyofungua kinywa chake kupokea damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Wakati utakapolima shamba, halitakupa tena nguvu yake.
bw'onaalima terikuwa entuuyo
Haleluya, amene.
Amen. Amen.
Mungu alimwambia utakula kwa jasho, lakini Biblia inasema hapo, sababu tu umekosa roho ya kusamehe na hata ufanye kwa jasho lako,
onaalyanga ku ntuuyo zo. Bayibuli egamba awo, olw'ensonga olemeddwa osonyiwa, ne wonaakola ku ntuuyo zo togenda kukola ki?
hautafanya nini? Hautafanya nini?
Hautapata.
Togenda kufuna,
Hautafanyikiwa ndani yake, hautapata ndani yake, juu ya kukosa kusamehe.
olw'okulemererwa okusonyiwa.
Amene. Ndugu mpendwa, tujitahidi na tuige kusamehe watu wengine, tuige kusamehe ndugu na jirani zetu, tuige kuwasamehe watu wengine.
Owooluganda, tufube nnyo tuyige okusonyiwa abantu abalala, tufube okusonyiwa balirwana baffe ne baganda baffe, abantu abalala.
Kusamehe ni kuhurumia.
Okusonyiwa kuba kusaasira.
Kuhurumia ni kujitia ndani ya nafasi ya ule mtu.
Okusaasira kuba kweteeka mu kifo ky'omuntu omulala.
Amene. Kama alikufanyia kibaya,
Bw'aba nga yakukola ekikyamu, ne weeteeka mu kifaananyi kye, n'olaba n'ogamba naye omuntu ono ekintu kye yakoze osanga yakikoze mu butamanya.
unajitia kwa nafasi yake, na wewe mwenyewe unaona, unasema pana, huyu mtu yale ambayo anayafanya saa zingine hafanyi nini, saa zingine hayajui. Na ndiyo neno ambalo Yesu aliomba kwa ajili ya adui zake, aliomba kwa ajili ya wenyewe walimtendea mabaya.
Kye kigambo Yesu kye yasaba eri abalabe eri abo abaamukola bubi.
Ndani ya kitabu ya Mathayo yuko analia, anasema, Baba, upate kuwasamehe, sababu yanawezekana yale ambayo wako wanafanya hawafanye nini, hawajui hata lenye wako wanafanya.
Mu Matayo ng'akaaba, Taata, obasonyiwe, olw'ensonga kisoboka nti ne kye bakola munnange tebakimanyi.
Mtu anaweza akakutendea kibaya, mtu anaweza akakukosea saa zingine ndani hata ya kutokujua, na anaweza fikiria iko anakutesa, saa zingine hata kumbe kuna kusaidia.
Omuntu ayinza okukukolera ebikyamu, omuntu ayinza okukukola obubi, osanga mu butamanya. Ayinza okulowooza nti akubonyaabonya, naye ng'olumu akuyamba.
Haleluya! Saa zingine kunafanya nini? Saa zingine iko na kusaidia.
Osanga ng'ayambako.
Wakati tunasoma kitabu ya Mwanzo,
Tusoma mu Lubereberye, Genesis, mu Genesis,
haleluya, ndani ya kitabu ya Mwanzo habari ya Yusufu na ndugu zake.
olugero lwa Josefu ne baganda be.
Amen. Habari ya Yusufu na ndugu zake.
Josefu ne baganda be.
Biblia inasema hivi, wakati ndugu wa Yusufu walikutana na Yusufu,
Bayibuli egamba nti baganda ba Josefu we baamusanga,
wakati Yusufu alijionyesha kwao, Yusufu akajifunua kwao, akawaambia, mimi ndio ndugu wenu ule mwenye mlifanyika nini, mwenye muliuzisaka.
Josefu we yeeraga gye bali, n'abeeraga n'abagamba, yenze muganda wammwe gwe mwatunda.
Bakasema basi, maneno inafanya nini?
Ne bagamba, woowe,
Maneno yanapita, maneno inatupata.
bitubijjidde.
Kila mtu kwenye alikuwa anatetemeka, kila mtu kwenye alikuwa anasimama anasema, leo ndio tunamalizika, tumeanguka ndani ya mikono ya mtu huyu hapa, hatujui mwenye atapona hapa ni nani.
Buli omu bwe yali n'atandika okukankana, buli omu we yali n'ayimuka n'agamba, leero tugudde mu mikono egy'omuntu gwe twakola obubi, tetumanyi agenda kuwona wano y'ani.
Lakini Yusufu akawaambia nini?
Naye Yosefu n'abagamba, Josefu n'abagamba, temutya, temutya, temubeera na kwemulugunya temulowooza nti ekyo kye mwakola nze gwe mwakikola, osanga yali Katonda.
Akasema, msiogope, msiogope, msikuwe na wasiwasi ndani yenu, msifikirie yale ambayo mlifanya ni nyinyi ndio mliyafanya, lakini ilikuwa ni nani? Akasema ilikuwa ni Mungu. Ni Mungu ndio mwenye aliniandaa nipate kuonekana nifike mahali hapa.
Katonda yanteekateeka nsobole okutuuka mu kifo kino.
Haleluya! Mambo mengi tunayapitia, mambo mengi watu wanatupitiza ndani yake.
Ebintu bingi bye tuyitamu, ebintu bingi abantu bye batuyisaamu,
Tunaendelea kukasirikia watu, tunaendelea kuwasikia watu, tunaendelea kufikiria mengi juu ya wale watu, Lakini mara mingi tunasahau kwamba ni njia za nani?
ne tunyiigira abantu, ne tunyiigira abantu, ne tulowooza bingi eri Naye emirundi egisinga ne twerabira nti entegeka za Katonda.
Ni njia za Mungu. Wakati Yesu iko anawaambia, Baba uwasamehe, lile wanalolifanya hawalijui.
Yesu bwe yabagamba, Taata basonyiwe, ekyo kye bakola tebakimanyi.
Watu wanasema nini?
Abantu ne bagamba Yesu yali agamba ekyo kye bakola tebakimanyi.
Mungu Yesu alikuwa anasema yale ambao wanafanya hawajui, ni kusema wako na ua Yesu pasipo kujua.
Kitegeeza batta Yesu mu butamanya.
Kwa kweli walikuwa hawajui kwa kitu wako na ua Yesu,
Olowooza baali tebamanyi nti batta Yesu?
walikuwa hawajui.
Baali tebamanyi.
Wakati Pilato akasema, huyu mtu sioni makosa juu yake, na mnajua sheria, ukiua mtu pasipo makosa damu ya ule mtu iko juu yake.
Piraato bwe yagamba, oyo omuntu sirabawo nsobi emuliko, ate mumanyi amateeka, bw'omutta omuntu atalina, omusaayi gwe gubeera ku mmwe.
Wakasema sie tuko conscient.
Ne bagamba ffe tuli sober, tuli ku ntegeera,
Haleluya! Tuko nini? Tuko conscient na kenye tuko nafanya, tunakubali ile laana ikuwe wapi?
entegeera yaffe yonna etuliko, tusazeewo ekikolimo kibeere ku ffe, naye omuntu oyo atemulwe.
Ikuwe juu yetu, lakini huyu mtu afanye nini? Mtu akufe. Ni kusema walikuwa wanajua kwamba wako wanaua Yesu, lakini hawakukuwa wanajua kwamba wako njo wanainua Yesu.
Kubanga baali bakimanyi nti Yesu bamutta, naye tebaamanya nti bali mu kuyimusa Yesu.
Haleluya! Walikuwa hawajui kwamba wako wanainua Yesu kwenye utukufu.
Baali tebamanyi nti bali mu kuyimusa Yesu mu butukuvu.
Walijua wako na mwimilie, walijua wako wanamshusha, walijua wako wanamtesa, lakini Yesu anasema hawajui wenyewe wako wanafanya, wako wananifikiza kumisio.
Baali bamanyi nti bali mu kumusaamira, baali bamanyi nti bali mu kumuteeka wansi, bamubonyaabonya, naye baali tebamanyi nti bamutuusa ku mission, ku kigendererwa.
Haleluya! Wako wananifikisha kunini? Mission. Mwana wa Mungu, usifikirie kila kitu utakifikia kwa urahisi, utakipata kwa urahisi, utaishi kila wakati kwa salama, utaishi kila wakati kwa kimya.
Tolowooza nti buli kimu ogenda kituukako mu bwangu, ogenda kifuna mu bwangu. Si buli ssaawa
Lazima utapitia mambo mengi, lakini Mungu anayeyataka ni kwamba roho zetu zipate kuwa roho ya huruma, ipate kuwa roho ya kusamehe, ipate kuwa roho ya kufungua, ipate kuwa roho ya kuachililia.
ogenda kuyita mu bintu bingi, naye Katonda ky'ayagala emitima gyaffe gibeere egy'ekisa, gibeere emitima egisaasira, gibeere emitima egisumulula, gibeere emitima egita.
Yusufu akawaambia, anasema sina tatizo na nyie mnamo maisha yangu, sababu ni Mungu ndo mwenye alinileta hapa ili nikuje niwatayarishie njia.
Yosefu n'abagamba nze sibalinaako maganya olw'ensonga Katonda ye yandeeta wano mbateekereteekere.
Leo na kesho msingefanya nini?
Osanga leero oba enkeera temuleme kubonaabona.
Msingeliteseka. Na ndio kwa maana kwa ile sura yake ya sekati ama 50 shairi lake la 20 hapa anasema mulitamani kuniua, mulitamani kuniangamiza, lakini Mungu yeye alikuwa na mpangilio juu yangu.
Ku ssuula eyo eya mwagezaako okunzita, naye Katonda yalina entegeka
Alinileta hapa nifike hapa kwenye niko, kwenye mumenifikisha na mateso yenu, ili mimi nipate kuwa msaada kwa watu ngapi?
nsobole okutuuka wano, nsobole okuba omuyambi eri abantu bangi,
Apate kuwa msaada kwa watu wengi. Haleluya. Apate kuwa msaada kwa watu wengi.
nsobole okuba obuyambi eri abantu bangi
Hivi katika hali zote, ndani ya njia zote, ndani ya mateso yote, ndani ya vita vyote, ndani ya kukoseshwa amani na salama, huyu aliye pembeni yako, huyu mwenye kukukosea, usione kama ndiyo yeye anaendelea kukukosea, lakini ona kwamba njia ambazo Mungu ameruhusu upitie ndani yake ziko zinakupeleka ndani ya utukufu wa Mungu, ndani ya ushindi katika Bwana Mungu aliye juu mbinguni.
mu mbeera zonna, mu kubonaabona, mu kubonaabona, mu kubulwa emirembe, oyo akuli okumpi, oyo akuboneezabonyeza, tolaba nti yakikoze, naye laba nti kkubo Katonda ly'asazeewo oyitemu osobole okuyingira mu
Sababu Biblia kunasema hivi,
kuba Bayibuli egamba nti
watu wa Mungu wanapitia mateso, na ile mateso usifikirie itatoka mbali, itatoka kwa mtu wa karibu.
abantu ba Katonda bayita mu kubonaabona, ate mu kubonaabona okwo tolowooza nti kiva wala, kiviira ddala kumpi.
Na ndio Yesu kunasema wale wenye kukutesa, wale ambao ni adui yako, ni wale wenye wako karibu, ni watu wa nyumba yako.
Abo balabe bo bano abantu bakumpi, ba nnyumba yo ddala.
Lakini Biblia kunasema Mungu anawaokoa nayo yote.
Mukama alokola byonna.
Sababu gani? Sababu Mungu anafunza watu wake ndani ya njia ya mateso.
Mukama ayigiriza abantu be mu kkubo ly'okubonaabona.
Ukisoma hiyo kitabu ya Ayubu 36 15 mpaka 25 hapo utakuta kwamba hizi njia zote ambazo unaweza kuwa unapitia ndani yake, katika maumivu, katika kukoseshwa amani, katika kukoseshwa salama, yote ni njia za Mungu.
Bw'osoma mu Yobu 39 36, agamba kkubo gonna g'oyinza oyitamu ag'okulumirwa, okubulwa emirembe, okubulwa biki, gonna makubo ga Katonda.
Sasa wakati ambapo wewe unajikuta ndani ya hiyo kushindwa kusamehe, unajikuta ndani ya hali ambayo roho yako kweli kusamehe ni kitu ambayo haiko rahisi sana.
Ggwe buli w'otuuka mu kaseera n'olemererwa okusonyiwa, omutima gwo okusonyiwa si kintu kyangu.
Ndugu mpendwa, kitu ambayo inakubidi ni kujiombea tu, hakuna kitu ambacho kitakusaidia.
Owooluganda, olina kwesabira kyokka, tewali kirala kiyinza kuyamba.
Ujiombee zaidi ya yote, ukijua kwamba na wewe mwenyewe ni mkosaji, wewe mwenyewe ni mtenda wa dhambi.
Buli w'omanya nti naawe mwennyini oli musobya, oli musobya.
Na ndiyo kwa maana Biblia kunasema Ndani ya kitabu ya Mathayo 6 ukianza hapo 9 kuendelea, Yesu kunasema utusamehe dhambi zetu sawa vile sisi tunavyosamehe watu wengine ama wale waliotukosea.
Olwo Bayibuli Buliwo mu Matayo 6 w'otandikira ku 9, Matayo 6:9, tusonyiwe nga naffe bwe tusonyiwa abo abatusobya.
Ukienda 14 anasema kama usiposamehe watu dhambi zao, na Mungu hatafanya nini?
W'ogenda 19, bw'otasonyiwa abantu bibi byabwe, ne Katonda tajja kukola ki?
Na Mungu hawezi akakusamehe pia ndani yako.
Ne Katonda tayinza kukusonyiwa.
Kama hautahurumia watu maovu yao, kama hautachukulia wengine, na Mungu hatafanya nini?
Bw'otasonyiwa bantu, olwo ne Katonda tayinza kukusonyiwa.
Hatakusamehe. Lakini kumbuka kwamba Mungu yeye
Nejjukira Mukama nti
ametuhurumia, ametusamehe na ametulipia hiyo laana ambayo ilikuwa imeingia kwa ajili ya kutokusamehe watu wengine.
atusonyiye, n'atusonyiwa, n'asasula omuwendo ogw'ekikolimo ekyo ekyali kyayingira mu butasonyiwa balala.
Unajua roho ya kutokusamehe ni roho ya ulozi.
Omanyi omutima ogw'obutasonyiwa guba mutima gwa bulogo nnyo.
Haleluya. Ni roho ya nini? Ni roho ya ulozi. Roho ya kutokutakia wengine mema.
Ogwo omwoyo ogw'obutasonyiwa, ogw'obutasanyukira mikisa gy'abalala,
Roho ya kutokufurahia baraka za wengine. Roho ya kutokutakia wengine kuendelea.
ogw'obutaagaliza balala,
Roho ya ghadhabu, roho ya chuki, roho ya fitina, roho ya uharibifu.
omwoyo gwa fitina, omwoyo gw'obukyayi.
Haleluya. Na hiyo uharibifu ndio tunasema kwamba yanaleta laana mnamo maisha yetu.
Ate okwonoona okwo otugamba kireeta ebikolimo.
Lakini kumbuka sasa, ndani ya maombi tuliyo ndani yake, neno linasema tuendelee kujililia ili Mungu atutoshe chini ya aina yote ya laana, ndani ya hali yote iliyo mbaya, ndani ya chuki Mungu atutoshe ndani, ndani ya kutokusamehe Mungu atutoshe ndani, na apate kutufungua.
Jjukira nti mu kusaba kwe tubaddemu tugende maaso n'okwekaabira Katonda atuggye wansi w'ebikolimo byonna, mu buli mbeera ya kikolimo. Katonda atuggye mu butasonyiwa, Mukama atuggyeyo
Sababu gani? Sababu hizo laana zote, maandiko matakatifu yanasema ye Yesu aliyachukua ili sisi tupate kuitwa baraka mbele zake, tupate kuitwa baraka mnamo maisha yake.
ebikolimo byonna ebyo. Ebyawandiikibwa bigamba Yesu yabitwala ffe tusobole okuyitibwa omukisa, tusobole okuyitibwa omukisa,
Haleluya. Tupate kuitwa wana wa baraka, tupate kuitwa watu wa heri ndani mwako.
tusobole okuyitibwa abaana aba.
Ukisoma ndani ya kitabu ya Wagalatia 3:13, Wagalatia 3:13, Biblia inasema huyo Yesu alikubali kuyachukua, alikubali kuyabeba, alikubali yale chuki, yale fitina, mambo mengine yote akayabeba, akaenda nayo msalabani, aende ayatundike huko, ili roho yangu na yako ipate kuwa huru kutoka utumwa hii ya mauaji ya shetani ama ya kutokusamehe watu wengine.
Bw'osoma Galatians 13:3, Yesu yakkiriza okubitwala, okubisitula, n'akkiriza effitina, obukyayi n'abitwala ku musaalaba. Omutima gwo n'ogwange gubeere gwa ddembe okuva mu buddu obwo obw'obutemu.
Haleluya. Tutasoma katika kitabu
Nga tusoma mu kitabo
ya Waefeso 2 shairi lake la 14.
Waefeso 2:14 inasema hivi, nitasoma kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Kwa maana yeye ni salama yetu, ambaye alitufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, na alibomoa kiambaza cha kati ambacho kilitutenga sisi. 15. Naye akikwisha kuondosha uadui katika mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili apate kufanya hawa wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani yake, akafanya salama.
Haleluya. Achia mahali hapo. Uone neno ambayo Yesu alifanya hapo.
byonna Yesu bye yakola awo, Bayibuli egamba nti yajja okuggyawo obulabe,
Biblia yako anaongea kwamba ye alikuja kubomoa uadui, yale yaliyokuwa katikati ya mwanadamu na Mungu, yale yaliyokuwa kati ya watu wawili.
kugamba obwali obulabe obwaliwo mu makkati ga Katonda n'omuntu.
Sababu tumesema nini? Kitu ambacho kinafanya watu kutokusamehe wengine ni uadui tu ambao imeingia katikati yao.
Ekireetera abalala obutasonyiwa balala, enmity oba obukyayi obwo wewajjawo enmity wabeerawo okwawukana, abantu baawukana, tewabeerawo.
Na wakati kunaingia uadui katikati ya watu, kunakuwa matengano. Na mahali yote ambapo pana matengano hapana nguvu. Lakini Yesu ye alikuja akaona hiyo matengano yaliyo kati yangu na Mungu, akaona matengano yaliyo kati ya binadamu na Mungu, akakuja akavunja yale matengano.
Naye Yesu yajja okuggyawo separation eyaliwo mu makkati gange ne Katonda, okwawukana, n'aggyawo okwawukana okwo.
Wakati wote chuki yanapoingia ndani ya roho yako, yanakutenga na mtu, yanakutenga na mtu fulani, yanakutenga na jamii yako, yanakutenga na watu ambao wangekuwa msaada hata kwako.
Obukyayi bwe bujja mu mutima gwo bukwawula ne Katonda, bukwawula ne famire yo, obukyayi bukwawula n'abantu abandikuyambye
Sababu gani? Unachukia tu.
Lakini Yesu Kristo ye alikuja kufanya nini?
Obakyawa. Naye Yesu yajja
Alikuja kusudi apate kutupatanisha tena. Alikuja tena aturudishe katika Mungu.
okutugatta, okutuzza, okutuzza eri mu mirembe gye wamu ne Katonda
Alikuja aturudishe kwa pamoja ili katika salama yake pamoja na Mungu tupate kuishi salama katika Bwana. Tusoma Wakolosai 2:14.
tusobole okuba soma.
Wakolosai 2:14.
Wakolosai 2:14 nasema hivi: iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondosha na kuifunga kwa msalaba na misumari.
Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Usiendelee tena kujibebesha yale ambayo Mungu alikuwa tayari amefunga.
Toddamu kwesituza ebyo Mukama bye yali yasiba, ebikoligo Mukama bye yali yaggyawo,
Laana ambayo Mungu alikuwa ametosha juu yako. Laana ambayo Mungu alikuwa amefungua juu yako.
ebikoligo Mukama bye yali yasiba, weefuule omuddembe, weesumulule ggwe mwennyini
Endelea kujiacha wazi. Uendelee kujifungua wewe mwenyewe katika Bwana, ndani ya Mungu, katika kuwasamehe watu wengine, katika kuwahurumia watu wengine, katika kuwachukulia watu wengine, ukijua kwamba na hizo laana tuliyotembea juu yake kwa ajili ya maovu, kwa ajili ya chuki, kwa ajili ya kutokusamehe, ye Yesu alienda akaifunga kumsalaba, akaitunika kumsalaba ili mimi na wewe tupate kuwa huru.
mu Katonda, mu kusonyiwa abalala, mu kusonyiwa abalala. Bw'omanya nti n'ebyo ebikolimo bye twatambulako mu kwonoona, obusungu, obutasonyiwa mu mutima, Yesu yagenda n'atutwala ku musaalaba, nze naawe tusobole okuba ab'eddembe.
Hivi Mungu apate kutusaidia, Mungu apate kutuwezesha zaidi ya yote maisha yetu ndani ya mwaka huu, tuwe watu wa roho ya furaha, roho ya salama, roho ya kimya, ya kuwasamehe watu wengine na kuendelea kuwachukulia, na hapo Mungu atatubariki na maisha yetu itakuwa ya heri.
Katonda akuyambe, Katonda atusobozese okusinga byonna mu bulamu bwaffe mu mwaka guno. Tubeere abantu abalina omutima ogw'essanyu, omutima ogw'emirembe, ogw'okusonyiwa abalala n'okugenda mu maaso n'okubayamba. Katonda anaatuwa omukisa n'obulamu bwaffe bunaaba bwa mirembe.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo.
Katonda akuwa omukisa mu linnya lya Yesu.
Haleluya.